Asante. Asante Baba, asante. Asante. Erokamano Nyasaye, miya erokamano. Erokamano kar paro miere molewo Nyasaye.
Mtazamaji wa Master TZ Online TV, nimekuletea hii video ambayo kidogo ina inspire, lakini pia inahuzunisha kwa namna moja ama nyingine. Zaidi inafundisha, inafundisha tena inafundisha sana. Basi baada ya kutazama hii video, mtazamaji wangu wa Master TZ, tuambie kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa Apostle Dani Wema au dada Hellen baada ya hii clip kupita, na kuachia video nzima uitazame vizuri kwa makini. Usisahau kuacha comment yako hapo chini, nini umejifunza kutokana na hii video, maana ni video ya tofauti kidogo, lakini mimi binafsi imenifundisha mambo mengi sana. Kabla ukuambia, basi acha comment yako hapo chini, tuambie kitu gani umejifunza.
Habari yako?
Nzuri.
Naweza ongea nawe kidogo? Mimi naitwa Dan. Wewe unaitwa nani?
Hellen.
Oh, Hellen. So Hellen, mimi huku Migori, mimi ni mkaaji wa huku, lakini Hellen nakwambia niko na shida. Sijakula kitu kutoka asubuhi Hellen, naijua haki.
Hai.
Na tena hata kwa nyumba sina kitu. Unaweza nisaidia hata kama tuna shilingi, hata kama ni 100 ama hata 50 tu, hata 20. Angalau naweza enda kununua kitu kwa nyumba nikula. Nitashukuru mama.
Mimi nimetoka kwa shamba, niko na nini? Na Nimetoka kwa kibarua, niko na 100.
Unatoa kibarua? 100.
Sasa nitafanyaje?
Si unisaidie hata kama ni 50, wewe ubaki na 50. Wow,
Ukiwa uenda ukunywa chai hata githeri.
asante. Hata githeri, eh? Sawa, asante Hellen, ubarikiwe sana. Sawa, tutaonana. Bye. Hellen, wacha nikwambie ukweli. Mimi nilikuwa tu nakupima nione kama uko na roho ya utu ama hapana. Hebu shika hii shilingi 50, shika hii kidogo. Ni kwa sababu umepita mtihani wangu juu uko na roho ya utu, nataka nikubariki. Sawa sawa Hellen, nataka nikubariki. Sasa, Haya, hiyo ni pesa ngapi?
1,000.
Hii 1,000 ni yako. Hii ni yako pia. Kwa sababu tu uko na roho ya utu sana.
Asante, asante, asante. Asante. Asante Baba, asante. Asante. Erokamano Nyasaye, miya erokamano. Erokamano kar paro miere molewo Nyasaye. Erokamano. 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 Erokamano Nyasaye. Erokamano Nyasaye. Nyasaye neno ka nyithinda ne onge kata gimoro. Erokamano. Erokamano.
Usilie mama, usilie. Shika, nimekuongeza 1,000 nyingine. Hiyo bado ni pesa yako.
Erokamano, asante.
Alafu ni 200.
Asante.
Alafu ni 200 yako. Alafu ni 200.
Asante.
Alafu ni 200.
Asante.
Nimekuongeza. Alafu hizo 100 zote ni ngapi? 1 2 3 4 5 6. Hizo ni 600, shika.
Asante. Hiyo nikubariki.
Hiyo nimekubariki.
Japo saidie watu wote. Sio mimi peke.
Asante mama. Asante mama.
Hata watu wote.
Asante.
Asante sana.
Ubarikiwe sana. Kwa sababu tuko na roho ya utu mama, na Mungu akuinue sana.
Asante.
Kwa sababu tuko na roho ya utu, umekubali kunisaidia. Wakati nimekuwa na shida, nika pretend niko na shida na ukakubali kunisaidia. Imagine nimekupea hiyo pesa yote ambayo nimekupa ni karibu shilingi 4,500 ambayo nimekubariki na ni pesa yako.
Asante.
Kwa sababu ya upendo ambao uko nao. Unaitwa Hellen Akinyi?
Hellen Akinyi.
Okay. Na sasa ni mbona unakaa ni kama umekuwa na stress?
Asante.
Ni nini unapitia? Maybe mambo gani ambayo unapitia?
Niko na stress kwa sababu bwanangu nimeacha. Nimeacha mimi. Tena nimeacha hata mtoto wangu hamna hata bag Tena sasa ni mgonjwa.
Ya kwenda shule.
Yuko tu nyumbani. Haendi shule. Sasa sijui nimefanyaje.
Usijali mama, Mungu ndiye amenikutanisha na wewe. Si ni sawa, usikate tamaa ya maisha. Mungu anakupenda sana mama.
Asante. Asante. Asante Nyasaye. Erokamano kuom gima itimona. Erokamano Nyasaye gima itimona.
Unajua
Erokamano kuom gima itimona Nyasaye.
Mungu anakujanga kama mwanadamu.
Erokamano Nyasaye. Erokamano Nyasaye. Nyasaye neno wuoro. Erokamano.
Usijali mama Hellen, usijali. Si ni sawa, hiyo yote ilikuwa ni pesa yako hiyo. Usishtuke.
Asante.
Sawa mama.
Mimi naitwa Apostle Dan Wema na nitazidi, Mungu atazidi. Hebu leta mkono nikuombee. Leta mkono nikuombee. Baba, natamka neno la baraka kwa ajili ya Hellen Akinyi. Kazidi kumbariki. Unajua yale ambayo amekuwa akipitia na yale anapitia. Ulikuwa na kusudi, mbona nikutane naye my father? Na tamka tu neno la baraka kwa maisha yake. Mpe neema, mpe kibali, mfanikishe, umweke kiwango kingine. Wewe ni mwaminifu Yehova, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Sema amen.
Amen.
Bye, tutaonana. Acha mimi niendelee shughuli zangu. Sawa? Haya.